Dalili ya pili, kuwa unapigana vita vya kiroho bila wewe kujua. Kuchoka kiroho bila sababu ya wazi. Umewahi kuchoka kabisa katika ulimwengu wa kiroho bila sababu ya wazi? Wakati mwingine hujihisi kabisa kuendelea na maisha ya wokovu. Wakati mwingine kabisa hujihisi kwamba wewe unaweza kuzidi kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiangalia mambo ni mengi ambayo hayaendi sawa sawa. Unaangalia hakuna sababu ya wazi kabisa ambayo inakufanya wewe uchoke kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini unajikuta kuchoka bila sababu ya wazi. Dalili hii ya uchovu si ya kawaida. Dalili hii ya uchovu huwa ni vita vya kiroho. Kuna uchovu wa kazi za kawaida, unapojikuta hujafanya kazi nzito ambazo zitapelekea wewe uishindwe kabisa kusoma neno la Mungu, lakini bado unajikuta una uvivu, una uchovu. Ile sio hali ya kawaida, bali ile ni shambulizi la adui ambalo analeta kwako, anapiga vita vya kiroho kupingana na wewe usiweze kuendelea na maisha ya wokovu. Uchovu kama huu huletwa na vitu vifuatavyo. Unakuta hutaki kusoma Biblia, hutaki kuomba, unaona uvivu wa ghafla. Unapoanza tu kusoma Biblia, unajikuta una uvivu wa ghafla, ile shauku ya ndani inaondoka kwenye maisha yako. Ujue kwamba huo uchovu sio wa kawaida, bali huo ni uchovu ambao unashambulia kile kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo ni moja ya vita ambayo shetani anaipiga kimya kimya, watu hawajui kama wako kwenye vita vya kiroho. Kwa unapoona umeanza tu kuchukua Biblia yako na kuanza kuisoma, ghafla unaona uvivu mzito unakujia, ghafla unaona macho yanaanza kuwa mazito, ghafla unaanza kuona machozi yanatoka. Kila unapoanza kuchukua hatua za kusoma neno la Mungu, ndipo ambapo unaanza kuona machozi yanaanza kutoka, unaanza kuhisi mwili ni mzito, unaanza kuhisi macho yanakuwa na usingizi. Ujue kwamba unapigana vita vya kiroho bila wewe kujua. Kwa ni heri unapoona mashambulizi kama haya au kuchoka kiroho bila sababu ya wazi, ujue kwamba wewe sasa unapigana vita vya kiroho bila wewe kujua. Kwa kuwa leo umepata nafasi ya kujua siri hizi, ni heri ukafuatilia dalili moja hadi dalili nyingine. Huenda dalili moja ambayo inakutokea utakapoanza kuchukua hatua ya mabadiliko, moja kwa moja itakusaidia wewe kuwa mtu ambaye utafanikiwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Wakati mwingine unajikuta hutaki kuomba bila sababu ya wazi. Yaani unakuta hakuna sababu ambayo inakuzuia wewe usiombe, lakini hutaki kuomba kabisa. Hayo yote ni sababu za kuchoka kiroho bila wewe kujua. Unakuta yani hutaki kuomba, unakikuta ile shauku ya ndani ya kufanya maombi haipo. Unakuwa unapanga, unaahirisha maombi, unagairisha maombi. Ukipanga nitaomba kesho, unajikuta umeahirisha tena. Unakuta tu unashambuliwa na adui bila wewe kujua. Kwa unapoona dalili kama hiyo ya kuchoka kiroho bila sababu ya wazi, ujue moja kwa moja uko kwenye vita ya kiroho, lakini haujui kama unapigana vita ya kiroho. Umewahi kupanga maombi au ratiba yako ya maombi, lakini unajikuta hauizingatii. Kama ni ratiba ya kusoma Biblia, unakuta tayari moja kwa moja wewe hauizingatii. Moja ya hizo zote ni dalili ambazo zinakufanya wewe uonekane umechoka kiroho. Na wakati mwingine kama unapanga ratiba ya kuisomea Biblia lakini unakuwa huifuatilii, unakuta unaipanga unaipangua. Kama ni maombi unapanga nitaomba leo, hapana nitaomba kesho. Kwa unakuta unaendelea hivyo, unaendelea hivyo moja kwa moja, hatimaye ile hali kabisa ya kusoma neno la Mungu, hali ya kuomba inaisha ndani yako. Pia kama kabisa unataka mpangilio mzuri, ratiba nzuri ya kusoma Biblia, utaweza kuniambia moja kwa moja kwenye session ya comment ili niweze kukurushia kwa njia ya WhatsApp ratiba ya kusoma Biblia nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo kwa mujibu wa kalenda ya Tanzania au kwa mujibu wa kalenda wa nchi zingine. Moja kwa moja hiyo ratiba inakusaidia kusoma Biblia yako. Nitaweza kukurushia kwa njia ya WhatsApp hiyo ratiba, ukiifuata utajikuta umemaliza Biblia nzima na kuelewa kwa upana. Na pale ambapo unapata changamoto uelewi vizuri, utawasiliana pamoja nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, nitaweza kukusaidia namna ya kukua kiroho zaidi. Kwa unapoona mashambulizi ya adui yanakuja kwenye maisha yako, kuchoka kiroho bila sababu ya wazi, ujue wewe uko kwenye vita vya kiroho. Ni pale tu ambapo wewe hujajua kama uko kwenye vita vya kiroho, lakini ujue ya kwamba unapigana vita ya kiroho bila wewe kujua.
Wakati mwingine unaona uchovu wa kiroho kabisa. Unapoona uchovu wa kiroho ujue kwamba huo uchovu sio wa kawaida, ni mashambulizi ya kukukatisha tamaa na safari ya wokovu. Adui akishindwa waziwazi, mara nyingi atakuletea uchovu wa ndani. Adui anapoona amekushindwa kwa njia zingine, anachokifanya ni kukuletea uchovu wa ndani. Ule uchovu wa ndani anachokifanya ni kukatisha tamaa kuendelea na safari ya wokovu. Kwa hiyo hii ni dalili kabisa ya pili ya kwamba unapigana vita ya kiroho bila wewe kujua. Kwa unapoona uchovu wa kiroho bila sababu ya wazi, ujue kwamba moja kwa moja wewe uko kwenye vita ya kiroho, lakini ulikuwa hujui kama unapigana vita ya kiroho. Kwa kama ushawahi kuona dalili ya wazi kabisa unakuwa unachoka kiroho na bila sababu ya wazi, ujue kwamba wewe unapigana vita ya kiroho bila wewe kujua. Dalili ya tatu ya kwamba unapigana vita ya kiroho bila kujua, kuvurugwa kwa mahusiano ya muhimu au kuvurugika kwa mahusiano yako ya muhimu. Je, umejishangaa kwa nini kila ukianza mahusiano na watu muhimu yanavurugika haraka bila wewe kujua? Umejishangaa kila ukipata mahusiano ambayo unasema kwamba hakika ya mahusiano ni sahihi kwangu, moja kwa moja unajikuta ameharibika wewe bila kujua. Wakati mwingine unakuwa na mahusiano na familia yako, ghafla ile mahusiano yanapotea na kutoweka. Wakati mwingine unakuta umekuwa na mahusiano na mpenzi wako ambao unatarajia kufunga naye ndoa ya miezi karibuni, baada tu ya wewe kuanza tu process za kufanya naye harusi, moja kwa moja ile mahusiano yanavurugika. Ujue kwamba hizo zote ni dalili ya kwamba unapigana vita vya kiroho bila wewe kujua. Unapoona kuvurugika kwa mahusiano yako ya karibu au mahusiano yako ya muhimu, yale mahusiano ambayo ni ya muhimu. Mahusiano haya yanaweza kuwa ya kifamilia, mahusiano haya yanaweza kuwa ya ndoa, mahusiano haya yanaweza kuwa ni ya washirika wengine au waumini wenzako. Mahusiano haya yanaweza kuwa mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya uchumba. Mahusiano kama haya unapoona yanavurugika, kila tu unapojaribu kujitahidi kuonyesha kwamba uko kwenye mahusiano sahihi au mahusiano ambayo ya kwako unaona kwamba haya mahusiano kwangu ni ya muhimu au mahusiano haya kwangu yana tija, yanaanza kuvurugika bila sababu au uelewi kwa nini yanavurugika. Wakati mwingine ukiangalia sababu ambayo ni reasoning power ambayo inapelekea uhusiano wako na familia yako kuvurugika hauoni, au unapoangalia uhusiano wa ndoa yako kuvurugika kabisa, hauoni kabisa sababu ambayo inapelekea ndoa yako kukaa bila amani, kuvurugika kwa ndoa yako hauoni sababu ambayo kabisa ni ya muhimu. Unajishangaa tu kama ni wanandoa, sababu vikwazo, mara nyingi kulaumiana, mambo hayaeleweki humu ndani. Ujikute kwamba hizi dalili zote zinaonyesha kwamba unafanya mashambulizi ya kiroho bila wewe kujua. Kumbe hii yote ni dalili ya kwamba uko unapigana vita na adui, lakini haujui kama unapigana vita na adui. Lakini ni kwamba bado hujachelewa, kwa sababu hili somo umelipata kwa muda mwafaka sasa, ili uweze kuchukua hatua ambazo nitaenda kukuelekeza kwenye mwisho wa somo hili, hatua namna ya kurejesha au kushinda vita kama hizi za kiroho. Kwa usitoke kwenye peji hii, moja kwa moja endelea na video hii hadi mwisho, utaweza kunielewa na hatimaye utaenda kunishukuru. Lakini utukufu utakuwa kwa Mungu, sio kwangu, maana mimi ni chombo tu ambaye ni ndugu yako katika Kristo Yesu.